Mwenye swali anasema, tuna pesa tulizorithi kwa baba yetu aliyefariki, tukaamua famili yote tujenge nyumba yetu ya familia. Kiwanja chetu ambacho tunataka kujenga kina kesi kortini kwa muda wa miaka 4 sasa, kwani aliyekodishwa kiwanja hicho hataki kutoka. Korti imeamua mpangaji atoke na atupe wenyewe kiwanja chetu. Tunasubiri tu muda tumtoe ili tujenge. Je, pesa ambazo tunazo kwa ajili ya kujenga nyumba yetu inastahiki kuzitolea zaka? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba pesa hizi mlizorithi ikiwa zimetimia nisabu na nyinyi hamjagawana, bado mnazo, zimekusanyika pamoja, hamjagawana, zimetimia nisabu na zimepitiwa na mwaka mzima, basi itakuwajibikieni kuzitolea zakaa bila shaka, kwa sababu mali iliyokusanywa pamoja inachukuliwa kama ni ya mtu mmoja. Maadamu imetimia nisabu inakuwa ni kama ya mtu mmoja. Kwa hivyo mnaitolea zakaa baada ya kupitiwa na mwaka mzima kwa miezi ya Kiarabu, ikiwa bado hazijatumika. Hata kama lau mngegawana, baadhi yenu pesa alizopewa zitakuwa hazikutimia nisabu, basi kwa vile bado hamjagawana, ziko pamoja na zimetimia nisabu, basi zinachukuliwa kama ni mali ya mtu mmoja. Zikipitiwa na mwaka mzima bila kuwa zimetumika zikapungua chini ya nisabu, itakuwajibikieni naam muzitolee zaka. Na kama tulivyosema, nisabu ni thamani gram 85 za dhahabu kwa mujibu wa bei ya sokoni. Kwa hiyo mnaweza kuulizia gramu moja ya dhahabu kiasi gani, mnazidisha mara 85, hiyo thamani mtakayopata ikiwa pesa zenu imeifikia, pesa zenu ikiwa zimefikia thamani hiyo au zimezidi na zimepitiwa na mwaka kama anavyosema, bila shaka itakuwajibikieni muzitolee zaka. Na kwa hesabu rahisi, mugawe pesa zenu zote kwa 40, kinachopatikana itakuwa ndio zaka inayokuwajibikieni kuitoa. Wallahu aalam.